Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwanza ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment chaneli yetu hii. Naam, leo kwa uwezo wa Mungu tutaelezea kidogo kuhusiana na darasa muhimu sana. Darasa hii ni muhimu kwa sababu katika ulimwengu kuna kanuni, katika maisha kuna kanuni, katika kila jambo kuna kanuni. Hata katika ndoa na katika family, baba mama anakuwa ana kanuni na kunakuwa kuna kanuni ili ndoa iweze kuwa katika hali ya msingi. Lakini ni lazima watu watambue kanuni katika kanuni mbalimbali katika kila sekta, na kila sekta inakuwa ina kanuni zake. Leo nitagusia kidogo kuhusiana pia na siri. Siri ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka, na laiti ingekuwa hakuna siri, basi leo ingekuwa kila mmoja angekuwa anamfahamu kiundani mwenzake, mpaka ikafikia hatua Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jamani, ficheni siri, jamani msifichuane siri, jamani stirianeni. Mpaka Allah mwenyewe ndani ya Qur'ani tukufu akazungumza hilo jambo, akasema wala tajassasu, na wala msiwe ni wenye kuchunguzana. Naam, sio ule usiri tu kwamba kuna siri ambayo ipo lazima niwe nina siri, la, hata kile kitendo cha kutaka kumpekenyua mtu, kupekenyua jambo ili utambue undani wa hilo jambo. Hata Bani Israel walipata umaarufu sana, lakini walikuwa wakitaka kupekenyua kujua baadhi ya siri, kutaka kujua vitu ambavyo kwao havina ulazima. Mwisho wa siku ni kwamba wakapewa mtihani, kisha wakashindwa ule mtihani, kupekenyua vitu ambavyo vimekuwa Allah akavificha. Na Mwenyezi Mungu katika serikali yake pia kadhalika aliweza kuiweka siri, na ndio maana kuna siri baina ya malaika ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anawageia siri hiyo malaika. Ni kama mawaziri wake, ni kama askari wake, na ni kama jeshi lake. Kwa hiyo anakuwa kuna si asrari anazozitoa na kusema haya, zipelekeni, fanyeni jambo fulani sehemu fulani, ni siri. Hii liliwapelekea kundi katika majini wakawa wanaenda kuchukua habari na kwenda kusikiliza siri hizo. Mwisho wa siku kilichowakuta ni kama kile kilichowakuta Bani Israel. Kilichowakuta Bani Israeli ni kitu ambacho wao walionyeshwa kwamba kupekenyua vitu ambavyo ni siri maalumu imewekwa, haikuhusu wewe, usipende kufika, usipende kutaka kuijua. Kadhalika kundi la majini pia wakawa wanataka wajue zile siri ambazo Mungu anakuwa ameziweka yeye na malaika wake, lakini wakataka kuzifahamu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutoa adhabu fulani na kuweka hali fulani. Sasa ndugu yangu, katika namna maisha ya siri kuna mafanikio ni makubwa sana, na ndio maana kuna sekta ukiziingia utaambiwa siri. Kwa hivyo katika upande wa siri, hata serikali zetu, viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, rais wetu na mawaziri wake na ufalme kwa ujumla, kuna siri pale, kuna siri ambazo zipo pale. Sasa wewe kama raia usitake kupekenyua, kutaka kujua hizo siri ni siri za namna gani. Mbona pale wanakuwa wanaapisha, sisi wanaapishwa watu, naona anaapa anasema nina hapa ya kuwa nitatunza siri. Zipo siri, wewe hizo siri huwezi kuzijua. Sasa unataka upekenyue ujue kwamba hizo siri ni siri za namna gani. Huko utakuwa unavuka mipaka na unakuwa katika hatia, kama hatia ambayo iliwapata majini waliokuwa wanataka kutoka ardhini na kwenda kuzisikiliza zile siri ambazo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuziweka baina yeye na malaika wake. Pia kadhalika wewe lazima unakuwa una siri katika harakati zako na katika mambo yako ambayo unayoyafanya. Katika hili naomba nieleweke vizuri. Wewe ambaye unayefanya mambo ambayo sio mazuri yaache.
ambayo hayo yatakuja kukukosti wewe mbele ya Mwenyezi Mungu na pia na katika duniani pia. Muogope Mungu katika ufanyaji, lakini tunza siri. Napozungumza katika upande wa siri, kuna mambo mengi sana. Kwa mfano, wewe unakuwa katika hali ya harakati ambazo unazozichukua katika mustakabali wa maisha yako. Kumbuka, unapokuwa unachukua hizi hatua na harakati katika mustakabali wa maisha yako, kuna watu ambao ni maadui, na hapo ndio makusudio yangu. Kuna maadui ambao wamekuzunguka wewe, kuna maadui wa kijini na kuna maadui wa kibinadamu. Kwa hiyo sasa hawa wanapokuwa wameona wewe upo katika nyanja ya namna hii ambayo hii itakupelekea kufika katika hali fulani, basi hapo vita na uadui unakuwa ni wenye kuanza. Sasa kitu gani ambacho kwako kitakuwa kinakupasa ni kutunza siri ya kile ambacho wewe unachokifanya. Ndugu yangu, siri, unapokuwa una siri, usiwe mlopo mlopo. Kuna mwingine amepata neema fulani, amepata wadhifa fulani, mwingine anakusudia kufanya jambo fulani, basi unakuwa yeye anakuwa ni mwenye kutaja, ni mwenye kuhadithia, yani kwa maana ya kwamba ni mwenye kuwa mwazi katika kila anapotembea, anapokuwa. Tangaza baada ya mafanikio, baada ya kufanikiwa jambo ambalo Allah subhana sasa kasha kujaalia, si vibaya. Mfano ndoa, unapoingia katika ndoa, basi jitahidi sana katika uchumba wako. Unapotaka kuliendea jambo la ndoa, ficha uchumba, kwa sababu unapokuwa ni mwenye muwazi, kwenye kuwa muwazi, basi unaweza usifikie, kwa sababu kuna uadui mwingi sana unakuwa ni wenye kurejea. Ndugu yangu, usiri una mafanikio makubwa, na kila sekta ndio maana ukakuta kwamba ina siri. Unapokuwa wewe ni mwenye kuwa na siri, basi Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kukuhifadhi, lakini na mambo yako yanakuwa ni yenye kuwa katika hali ambayo iliyokuwa nzuri. Hata vile vizuizi ambavyo vinakuwa vinakuja kwako, basi havipati fursa, kwa sababu havijui na kitu gani ambacho kinachokuwa kinaendelea. Kwa hiyo nikuombe usiache kufuatilia chaneli hii uweze kupata mambo kadha wa kadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.